Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuendelea kutufuatilia bana. Sisi tunazo taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kujiri, na miongoni mwa taarifa hizo ni taarifa za usajili. Unamkumbuka Jean Baleke, wengi walipenda kumuita Jini kipindi anakicheza ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na taarifa yake ambayo si njema sana kwa mashabiki wa Simba, lakini inawezekana ikawa ni njema na habari ya kuvutia kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans, na baadhi pia wanaweza wasifurahishwe na taarifa hii kuhusiana na usajili. Naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, karibu tumzungumze Jean Baleke, mshambuliaji ambaye anaonyesha uwezo wake pia wa kufunga, ni nyota wa TP Mazembe Englebert kutoka pale katika taifa la Kongo. Ripoti ambazo zimetoka toka jana ni kwamba Jean Baleke ni mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans na atasaini mkataba ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kila kitu kipo tayari, anajiandaa kuripoti kambini kwa ajili ya msimu unaokuja, na hii ni ripoti ambayo na kupenyezea wakati huu upate nafasi ya kufahamu. Kumbuka alipita Simba kwa kipindi kifupi tu cha takriban nusu msimu akionyesha uwezo wake pia wa kufunga, lakini mwisho wa siku aliondoka ndani ya kikosi cha Simba akirejea kwenye klabu yake ya DR Congo, na baadaye pia akaenda kucheza ligi ya Libya, na sasa hivi anarejea kwenye ligi ya Tanzania, na inatajwa kwamba atajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Huu ni mwendelezo wa wachezaji kutoka ndani ya kikosi cha Simba ama wachezaji ambao washai kupita Simba kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Walifanya hivyo kwa nyota pia kama Augustine Okrah ambaye alishai kupita Simba akajiunga na Yanga licha kwamba amefeli kuonyesha kile ambacho amekifanya kwa kipindi cha hivi karibuni. Lakini pia Jonas Mkude ametoka Simba akajiunga pia kikosi cha wananchi Young Africans, na iko hivyo. Na majuzi tu tarehe mosi nyota wa kikosi hicho, namzungumzia nyota wa mpira Clatous Chota Chama alitoka pia Msimbazi na kuja kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Na sasa Jean Baleke ambaye alishawahi kupita Simba inatajwa kwamba ameshamalizana na kikosi cha wananchi Young Africans na muda wowote anakwenda kujiunga na kikosi hicho. Baleke tu Yanga, na inatajwa kwamba Joseph Guede anakwenda kumpisha Jean Baleke kwenye eneo la ushambuliaji. Mabingwa wa soka nchini wamemalizana na Jean Baleke ili kuongeza nguvu kwenye safu yake ya ushambuliaji ambayo itakuwa pia ina nyota kama Prince Dube, Kennedy Musonda na Clement Mzize, huku viungo wake wakiwa ni kina Stephane Aziz Ki, kina Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi, tufuatilie pia. Kumbuka kama unahitaji matangazo bora kabisa na mazuri ya video na audio, fika pia VOT Studio upate matangazo yaliyo katika kiwango cha kipekee kabisa. Lakini pia kama itoshi, pia VOT tunakupa nafasi ya kurekodi kupitia VOT Studio, kurekodi mziki kabisa na vitu vingine vinakaa vizuri kabisa. Fika VOT Studio, barabara kuelekea Malimbe, bamsi ya kwanza tukitokea Nyegezi Corner, si ndivyo eh? Mimi naitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai, chao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.